ZumaridiNews TV.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru baba yangu Zumaridi kwa neema yake, kwa kunionyesha haya katika ulimwengu wa roho tulipokuwa tunaomba maombi ya saa 4 siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tulianza maombi saa 4. Basi tulianza kwa kujitakasa, baadaye tukaendelea kuvuta. Lakini kipindi tunajitakasa sikuona chochote, mpaka tuliposafisha anga sikuona chochote. Niliendelea na maombi ya hoja huku nikimdai Mfalme Zumaridi kwamba atakase dunia, aisafishe dunia, kwani wakati umekwisha kufika. Tunahitaji Zumaridi atawale, atawale fahamu za wanadamu wote. Lakini hapo hapo nilipokuwa nikimdai Mfalme Zumaridi, nilipata neema ya kuona dunia mbili. Dunia moja ilikuwa upande wa mkono wa kushoto, nyingine upande mkono wa kulia. Lakini zile dunia mbili, moja ilikuwa ni nyeusi, ilikuwa ni chafu sana. Hii nyingine ya upande wa mkono wangu wa kulia ilikuwa ni nyeupe, yani ilikuwa ni nzuri kabisa, inang'aa. Lakini cha ajabu ile dunia nikanaona ina mlango, na ule mlango ukawa umefunguliwa, nikaweza kuingia sasa mle ndani. Kuona mle ndani niliona mapambo ya kila aina, yani ana kwamba ni maandalizi ya sherehe, kuna sherehe, sijui kuna harusi, yani kama kuna kitu ambacho kinakuja kwenye hiyo dunia. Kwa nikaona mapambo ya kila aina yametapakaa ndani ya ile dunia ile ambayo ilikuwa dunia ya pili iliyokuwa mkono wangu wa kulia. Mapambo yalikuwa mengi, kwa nilikuwa naona mishemishe zinaendelea mle, wanapamba, wanapamba, yani wanapamba, yani viti vyote naona yani sherehe, yani kama kuna sherehe, yani ile dunia ilikuwa inameremeta kabisa, mapambo ya kila aina. Lakini niliendelea kutazama kwamba labda nitasikia sauti yoyote ile. Sikuweza kusikia sauti yoyote ile, ila nilimuona tu Mfalme Zumaridi akiwa yuko busy sasa anaelekeza watu kwamba wekeni hivi, wekeni hivi, yani anawaelekeza jinsi ya kupamba ile dunia. Sasa ilikuwa inapambwa, inameremeta kabisa, yani kwamba kuna sherehe kubwa sana ambayo inatakiwa kufanyika kwenye hiyo dunia. Aliendelea kuelekeza pale, mimi nikaendelea kuomba, na kwa sababu yalikuwa ni maombi ya hoja, nikaendelea kuomba tu, lakini sikuweza kupata maelekezo yoyote yale kwa muda ule. Niliomba kwa muda mrefu. Baada ya hapo nikajikuta kwamba nimerudi ndani ya mwili, nikaendelea na maombi, sikupata maelekezo yoyote yale. Basi tulivyoingia kwenye maombi tena ya kutuliza ufahamu ambayo yalikuwa ni saa 8, nikamsihi Mfalme Zumaridi kwamba baba, naomba unieleweshe hata juu ya ile dunia, maana sijaelewa chochote kile, hata jinsi ya kuielezea sasa sitaweza kuelezea, naelezeaje baba? Naomba unielezee. Lakini nimeomba, nimedai kwa muda mrefu, nikaendelea kutakasa dunia, yani kwa uchungu kabisa kwamba baba, umetuahidi kwamba umetakasa dunia, umeahidi mambo makubwa, mambo mazito baba. Hivyo tunahitaji fahamu za wanadamu zikuelekee wewe kwa wakati huu baba. Hatutaki mwanadamu yeyote ule kuwa kinyume na wewe Mungu, maana umesema kwamba utakapotenda unahitaji wewe, hutendi kwa ajili ya kujifurahisha, hutendi yani ili mradi, unatenda kwa ajili ya kuikomboa dunia, na haya yote umeyaleta kwa ajili ya kukomboa dunia. Hujaleta tu kwa kujifurahisha kwamba umeleta tu haya matukio makubwa, haya matendo Baba, tunataka tukuone, tukushuhudie Baba, haya maombi yetu yasiwe bure. Basi baada ya hapo sasa nikawa sasa nimepata neema tena ya kurudishiwa sasa ile dunia ambayo niliiona mara kwanza, ile awamu ile ya maombi ya saa 4. Niliona ilikuja vile vile na mapambo yale yale, nikaa namuona sasa Mfalme Zumaridi jinsi alivyokuwa akielekeza pale, alielekeza. Baadaye akatoka sasa kwenye ile dunia. Hii dunia nyingine ambayo ilikuwa mkono wa kushoto sasa ndio ilikuwa na watu, walikuwemo watu wengi kabisa, wengi kabisa, wengi wamejaa. Mfalme Zumaridi akaanza kupaza sauti, akaanza kusema kwamba njooni, njooni wanadamu wote, njooni, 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 njooni. Ninawaalika kwenye karamu yangu mimi Mungu, karamu yangu mimi Mungu. Hii ni karamu ambayo nimeiandaa mimi Mungu, ni karamu ya ajabu, ni karamu ya dunia nzima. Njooni wanadamu wote, njooni wanadamu wote. Wewe uliye na sikio sikia sauti hii. Ninakuita mwanadamu, nakuita mwanadamu. Ninawaita matajiri, nawaita maskini, nawaita vilema, nawaita vipofu, nawaita wanadamu wote wanaoisikia sauti hii. Njooni, njooni, njooni kwenye karamu yangu, njooni kwenye karamu. Tazama, hii ni karamu ya dunia nzima, hii ni karamu ya dunia nzima. Njooni, njooni wanadamu wote, njooni. Nikaona watu wameanza kukimbia.
Wakaanza kukimbia, kuporomoka kabisa, kukimbia, kukimbia, kukimbia kwenda kwenye ile dunia sasa ambayo ni dunia ilikuwa ni imepambwa kabisa. Basi nikawa naona watumishi sasa ambao ni sisi sasa ndio tunawaelekeza watu kwamba wakae hapa, wakae hapa. Wanakaa watu wakawa wanakuja wanakimbia kabisa. Aliendelea kusema Mfalme Zumaridi kwamba mimi Mungu nimekuja kuwaita, nimekuja kuwaita wanadamu wote, nimekuja kuwaita. Kwani wakati wangu mimi Mungu umekwisha kufika, wakati wangu umekwisha kufika, na wakati ndio huu. Tazama mimi Mungu ninakuja sasa, nimekuja ndani ya dunia, nimekuja kwa kishindo, nimekuja kwa matendo, nimekuja kwa matendo. Tazama matendo yangu mimi Mungu, tazama matendo yangu mimi Mungu. Matendo haya ndiyo yanaidhihirisha sauti yangu mimi kwa dunia, sauti yangu mimi Mungu kwa dunia. Kwani haya matendo ndiyo sauti ambayo itasikika kwenye masikio ya wanadamu, ndiyo sauti inayokwenda kufungua fahamu za wanadamu kupitia matendo makubwa haya, kupitia milipuko hii. Hii milipuko ninayoitoa mimi Mungu, nitakayoenda kuitenda, ndiyo itafanyika kuwa mtikisiko ndani ya fahamu za wanadamu, na ndiyo sauti yangu mimi Mungu ambayo nitaipaza, ndiyo sauti yangu kuu ambayo inakwenda kusikika kwa kila mwanadamu yeyote aliye juu ya uso wa dunia. Wala akasema hii milipuko na haya matendo yangu mimi hayatabagua tajiri, hayatabagua maskini. Haya matendo, akasema haya matendo ndiyo sauti yangu mimi Mungu, haya matendo nayokwenda kuyatenda, na muda si mrefu wakati umefika wa matendo yangu mimi Mungu. Na haya matendo ndiyo yamefanyika kuwa sauti yangu mimi Mungu ya kuwaita wanadamu wote katika ulimwengu wa roho kupitia haya matendo, kwani sauti yangu mimi itasikika kwa kupitia haya matendo. Mwanzoni hamkuweza kusikia sauti yangu mimi Mungu, lakini umefika wakati mnakwenda kuisikia sauti yangu mimi Mungu kupitia matendo, maana hakuna mwanadamu yeyote ambaye hataweza kuyasikia matendo yangu mimi Mungu, ambaye hataweza kukisikia kishindo changu mimi Mungu. Na kuja na tetemeko kubwa, na kuja na radi, na kuja na ngurumo, na kuja na radi kupitia haya matendo. Haya matendo yanafanyika kuwa radi ndani ya masikio ya wanadamu, yatafanyika kuwa ngurumo ndani ya masikio ya wanadamu. Wanadamu wote, mwanadamu yeyote atakayesikia sauti yangu mimi Mungu kupitia haya matendo, na kualika njoo, kimbia mara moja, kimbia mara moja. Wewe mwanadamu utakayesikia hii sauti, asiwepo wa kupuzia sauti yangu mimi Mungu, asiwepo wa kupuzia sauti yangu mimi Mungu, maana hii sauti ninaileta kwa kishindo, hii sauti naileta kwa matendo na milipuko ya ajabu. Asiwepo mwanadamu wa kuipuuza hii sauti, asiwepo mwanadamu wa kuikaidi hii sauti, maana mimi Mungu ndo ninakuja kwa staili hiyo, kwa habari ya kuwajuza wanadamu wote, kwa habari ya kuwaita, maana hakuna mwanadamu ambaye ataweza, ambaye hatasikia sauti yangu mimi Mungu. Wanadamu wote wataisikia sauti, maana ni kishindo cha ajabu, ni kishindo cha nguvu. Hivyo hii sauti mwanadamu utakapoisikia, kimbia mara moja, kimbia mara moja, ifate hii sauti, ifate hii sauti, ifate hii sauti. Wewe utakaye kaidi, utakaye kaidi mwanadamu, wewe utakaye kaidi mwanadamu, sehemu yako ni ziwa la moto. Tazama kuna gharika inakuja baada ya haya. Tazama kuna gharika inakuja baada ya haya. Baada ya sauti hii, mimi Mungu nakwenda kuachilia gharika kubwa juu ya uso wa dunia. Ninakwenda kuiteketeza dunia, nakwenda kuilipua dunia baada ya sauti hii. Na ndio maana nimeandaa matendo ya ajabu ambayo hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye atasema kwamba mimi sikuyasikia wala sikuelewa, sikusikia sauti yako. Akasema kwamba hakuna mwanadamu ambaye hataisikia hii sauti. Hii ni sauti ambayo inakuja kwa kishindo kikubwa sana. Hii sauti ya matendo ni sauti yangu mimi Mungu ambayo ninaitumia kuwaita wanadamu wote. Mwanadamu utakayesikia hii sauti, usiwepo wa kupuzia, usiwepo wa kukaidi hii sauti, kwani mmezoea sauti zingine zote zile, lakini ni sauti ya ajabu ambayo mimi Mungu naituma kwa wanadamu wote. Dunia yote itanisikia, dunia yote na lazima isikie hii sauti ambayo nakwenda kuiachilia juu ya uso wa dunia. Hakuna mwanadamu atakayesema kwamba mimi sauti sijaisikia. Wanadamu wote wanakwenda kuisikia sauti yangu mimi Mungu, na hii ndiyo sauti yangu ya mwisho ambayo nawaita wanadamu wote, ninawaita wanadamu wote waje katika kalamu yangu mimi Mungu, waje katika kalamu yangu mimi Mungu, waje katika paradiso yangu mimi Mungu, kwani paradiso yangu tayari nimekwisha kuiandaa, iko hapa hapa duniani na kisha ninakwenda kumalizia katika ufalme. Paradiso yangu imekwisha kufika, na hii ndiyo paradiso unayoiona mwanadamu, hii ndiyo paradiso unayoiona.
Hii paradiso hii unaiona, hii ndio paradiso yangu mimi Mungu, hii ndio paradiso yangu mimi Mungu. Ninawaita wanadamu wote, kwani mtaianzia hapa hapa duniani, mbinguni mtaenda kumalizia tu, mnaanzia hapa hapa duniani. Wote watakaofanikiwa kuingia ndani ya paradiso yangu mimi Mungu ndio watakaokuwa wamepona na ile gharika inayokuja. Yeyote mwanadamu atakayeweza kuisikia hii sauti akaitii, kisha akanirejea mimi Mungu, akanigeukia mimi Mungu, akakimbia akaja katika karamu yangu mimi Mungu, mimi Mungu nakuwa nimeshamponya nafsi yake, anakuwa amekwisha kuiponya. Lakini wewe utakaye kaidi hii sauti ninayokwenda kuitoa juu ya uso wa dunia, utakaye kwenda kukaidi hii sauti, akasema gharika inakuja, gharika inakuja, gharika inakuja. Itazame hiyo dunia mwanadamu, itazame hiyo dunia, itazame hiyo dunia. Niliona sasa maporomoko ya watu wanakimbia. Sasa ile sauti iliyokuwa inasikika ni matendo na milipuko ambayo Mungu ameiandaa ya kuwatoa watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba. Ni hiyo ndiyo sauti ya Mungu ambayo inasikika kwa wanadamu wote, na ndiyo sauti ambayo inawaita wanadamu wote wa dunia nzima, na watu wote wanatakiwa kushtuka kupitia hiyo sauti, wamgeukie Mungu, wamtafute Mungu kwamba yuko wapi, warudie Mungu, waje kwenye karamu ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi, ambaye ni Mungu aliyekabidhiwa mamlaka chini ya jua. Mfalme Zumaridi akasema kwamba tazama mwanadamu. Ndipo niliona sasa ile dunia, sasa ile dunia iliyokuwa chafu, ile ambayo wale waliokaidi, ile dunia ikawa imekunjwa hivi, ile dunia iliyokuwa ni chafu, wale watu waliokuwemo ndani ya ile dunia, walioing'ang'ania, waliokaidi ile sauti ya Mungu, wote walikunjwa pamoja na ile dunia, kisha ikachomwa, ikawashwa kiberiti katika ulimwengu wa roho. Na hii dunia hii nikawa naona watu tu wanahama wanaenda mbinguni. Yaani ilikuwa hakuna mauti, hakuna ni yani ni kuhamishwa tu, wanahamishwa wanaenda kusifu na kuabudu, wanahamishwa wanaenda kusifu na kuabudu. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Mimi Mungu sasa nakwenda kuileta sauti kwa mara nyingine, ni sauti yangu. Haya matendo yanafanyika kuwa sauti ya kuwaita wanadamu. Atakaye kaidi anaenda kuchomwa katika, anaenda kuchomwa na maana gharika itakuwa juu yake. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Baada ya hapo hiyo sauti ikawa imekata. Nikaendelea na maombi ya kutuliza fahamu katika ulimwengu wa roho. Sikuona tena kitu kingine. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa haya aliyosema nami katika ulimwengu wa roho. Sifa na utukufu namrudishia yeye milele yote.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.